Eneo la magharibi mwa Kenya limejisifia kwa kuwa na idadi kubwa ya watu na hivyo kutetea kuwa linatosha kutoa mwanasiasa wa kuiongoza nchi. Dhana hii ni potovu na haifai kuhubiriwa katika jukwaa lolote la kisiasa. Tangu kifo cha mwanasiasa shupavu na mlumbi kijana Michael Wamalwa mwaka 2003, eneo la magharibi hasa Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma na Trans Nzoia lilijipata katika upweke fulani kisiasa. Huyu alibeba matumaini ya jamii ya Mulembe. Alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, jamii ya Mulembe ilijua iko karibu kutoa uongozi. Wanajamii walimsikiliza na wakampenda pia. Wakati huo chama cha Ford Kenya kilikuwa na makali kisiasa eneo la magharibi. Hili ndilo lilikuwa gari la kuwasafirisha wanamulembe hadi Ikulu na kwenye majukwaa ya kisiasa. Chama hiki baadaye kilijipata katika mizozo na mvutano na ikabidi uongozi udondoke kutoka kwa Musikari Kombo hadi kwa Moses Wetangula. Baadhi ya wabunge na wanachama hawakuridhishwa na Ford Kenya wakati huo. Tukamwona marehemu Peter Soita Shitanda akizindua New Ford Kenya, akakitoa Eugene Wamalwa ingawa leo ndiye kinara wa DAP Kenya. Wanasiasa Wafula Wamunyinyi, Dr. Eseli Simiyu waligura Ford Kenya na kujiunga pamoja na Eugene katika kuunda DAP Kenya baada ya jaribio lao la kumpindua Wetangula kugonga mwamba. Leo hii ubabe wa vyama katika jamii ya Mulembe unahusu Ford Kenya na DAP Kenya. Haya yote yakifanyika, baadhi ya wanajamii wamejigawa katika KANU, ANC, Jubilee, ODM na vinginevyo. ANC cha Musalia Mudavadi, mmoja wa wanasiasa katika jamii ya Mulembe, hakikupata uungwaji mkono imara kama ilivyotarajiwa. Leo hii chama hicho kiliyeyukia ndani ya UDA. Chama cha ODM kinachukuliwa kuwa cha eneo la Ziwa Victoria, japo kwa muda kimefurahia ufuasi mkubwa kutoka jamii ya Mulembe. Naibu mwenyekiti ni seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi. Katibu mkuu wa ODM ni mwana Mulembe, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Raila Odinga alijua kuwa akiwapa wanamulembe hizi nafasi zitasaidia kupata ufuasi eneo la magharibi. Hata hivyo, utata kati ya waziri Wycliffe Oparanya na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, ambaye ndiye mwenyekiti wa ODM kaunti hiyo, huenda ukaleta mwamko na mwelekeo tofauti kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Anayeonekana kuvuna kutokana na mgawanyiko huu ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Natembeya anaonekana kuwa na uwezo wa kuzuru kaunti za magharibi kwa kuvutia hadhira kubwa bila kusaidiwa. Vuguvugu Tawe linahubiri injili ya umoja wa jamii ya Mulembe, waondoa Musalia na Wetangula kwenye uongozi na kusaidia jamii hiyo kwa usemi mpya kwenye ulingo wa kisiasa. Hata hivyo, tofauti zinazidi kudhihirika. Kuna mirengo ya wanasiasa ambao bado wanapima hali na kujipanga. Sauti ya kipenga inasikika. Sauti hii inakushauri mwenyeji wa jamii ya Mulembe kuwa usichanganywe na pitapita za hao wanasiasa. Kipenga kinasema acha kuangalia chama, sura na pesa zao wanasiasa, badala yake chunguza manifesto zao na vyama kwa pamoja. Kuwa wengi katika idadi bila kujisajili kama wapiga kura na kujitokeza kupiga kura yako ni usaliti kwako mwenyewe, jamii na taifa kwa ujumla. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni AmaicaRadio.